Hello guys, Extra Kenny hapa hivi na so mambo leo imekuwa moto moto from mambo ya Uhuru kuwa mgonjwa wa kansa, mambo mengi sana na tunamwombea apone vizuri. But sasa mambo yameendelea kuwaka kule Tanzania, bado mambo hayajaisha, maandamano hayajaisha. Today Samia Suluhu Hassan has been declared she is still the president of the Republic of Tanzania. Tena she have amepata election votes 31,913,000 votes. Nikakuja kujiuliza swali, kwani ni Watanzania wangapi wanakuwa, kwani population ya Tanzania inakuwa kubwa aje kutushinda? Wait first, you mean there is 30, more than 30 million voters in Tanzania? What? Kenya tunakuwa wakiwa wengi ni maybe 6 million. Wakiwa wengi wakiunganishwa wenye wote wamevote maybe iseme 10. Tanzania kuna more than 30 million voters. So Samia amekuwa declared today the president of the Republic of Tanzania. Lakini Watanzania wamekataa na hawajakubali hiyo matokeo na wanaandamana bado, wanachoma manyumba bado, wakisema wanamuendea, na kuna fununu kwamba Tanzania, Samia hayuko Tanzania, amehepa. Samia Suluhu hayuko Tanzania, kuna fununu kwamba amehepa. Na naomba sana Ruto na Museveni waingilie kati wamsaidie, kwa sababu kule mambo yanawaka. Hiyo maandamano yaishi si ya siku moja mbili ama tatu. These people are serious that they don't want this woman. Lakini inafaa hivyo. So Tanzania mambo bado inawaka. Samia amekuwa declared the president, the sitting president bado, kwa sababu ni ile, kwa sababu I don't think hata tulikuwa tuna expect akuwe pia yeye president bado, kwa sababu hakuwa na wapinzani. Wapinzani alikuwa na gani? Ni wagani? Kama angetaka kuwa na wapinzani angechukua kina Tundu Lissu na wengineo. So ni kama tuseme hakuwa na mpinzani, na hiyo ni ufala alifanya ya kufanya nini? Ya kusema kuwe na voting. Angesema tu watoki, but right now she is the president. Na nimesikia fununu hayuko kwa pia na wasanii kadhaa kina Diamond hayuko huko, huko kwetu Kenya. Anyway, news from now, please stay locked and subscribe to this channel right now. Thank you.